Subliminal hapa sio kwa particular. What you wish you were is what we are. Kila mara kushock the culture, jadisha how deep you are, how sick you are.
Do the yoga. Baby bend over.
Sanaa kwa Sana album reviews. Karibu sana kwa another album review. Clearly it's party time.
Maze jo.
Umeona?
It's party time.
It's party. It is party time. Asante sana for being here for a Sanaa kwa Sana album review.
Nakamnyweso.
If you are a returning viewer ama subscriber, asante for the continued support. If you're constantly viewing our videos na unaji-entertain lakini huja subscribe, unafanya makosa kubwa sana. You might end up being irresponsible youths in the streets of Nairobi and Kenya. So tafadhali, ndo to prevent hizi vitu kuhappen, we can always prevent such things. In your preventing measure, subscribe and like hii video. Hata kama hujui what you're about to say, just like the video for the sake of your safety. Asante sana for understanding and helping us build this nation. As usual, kawe ni yes sir.
Kodo, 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 kodo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nani haja subscribe? Hebu leta nyonyo, leta nyonyo, hebu leta nyonyo. Hebu leta nyonyo. Ah, hiyo moja, ndio moja. Kapi ingine, kapi ingine. Aya,
Sisi ni the ops. Sisi ni ops. Hey, tuko deep in the streets. Haya.
Ah.
Itabaki umekuwa rada.
Aya, basi endelea man.
As the video inasema na venye tumeanza, it is party time. Tuko hapa for another H_art the Band album. The last time tulifanya album reviews and EP reviews on Zoom, tulifanya ya H_art the Band. Ilikuwa last year, walitoa a project in June.
Simple Man.
In June na tukafanya over Zoom. It seems that the band were confined to this Zoom space.
June.
June na Zoom.
Na June.
So tulifanya Simple Man. Check out your review. Now here we are for another one, Party Time. This is their fourth album. Tukifanya hizi reviews, our criteria in aspects tatu: production na musicality, concept na idea, na the content and themes of a project. Irauka, sijui ulifilaje kuhusu hawa ndugu zetu wenye wametupatia Party Time, our singers and songwriters and this performing band, this huge Kenyan band that have been consistent over the years.
Party Time. Party Time. Nikicheki the album title na pia the album art. Because the album art nilikuwa na expect some out of the world, out of this world sounds from there.
Literally. Yeah.
From the album art. But on playing, unfortunately, like haiku, that didn't translate in terms of the sound, because they used like the popular sounds they are used to. Na mi nilikuwa next, like kwanza from the album art, I really nilikuwa na expect something different, but let me say nilikuwa na hope, because ku expect ni it's the wrong word. It's the wrong word. The album inaitwa Party Time. Is it it's an EP?
Ni album.
It's an EP. It's an album. It's 7 tracks. Yeah, it's an album. Any EP is any. Anyway, Party Time. The first song is a love song. Yeah. Second song, ni
Hiyo ni my, to use Shiraz words, hiyo ni my dedicks to you because you're always on my mind, Irauka. Always. That's the intended effect. Always. I know. Don't say anything.
We think of other things. Ufikiria kuhusu pesa. Kuna tension ya dem na kuwaza, akaambia wewe bwaza pesa cha ufala.
Fikiria mado, fikiria machua.
Bro. Anyway. So first song, yeah, ni love song. Second song, it's a short and sweet celebration. Nilipenda the horn at the end.
Yeah. The interlude. Nilipenda the interlude na the self-promotion. Like vile Shira anasema, ukiwa hauna kitu ya kupati, play hii album msee. Pata kitu ya kupati, this is the reason. I like that. I like that. The title track, your party time slash bust down, ni?
Bust down. Bust down.
Bust down. Like I could go as hard as I would have liked, like in terms of the party mood. Like it didn't, like hata nikibump ainieki na party mood ile ya, like ile ya hyperbolic party mood, unajua? Because that is what I was expecting. Like nilikuwa na expect nikibump as in nisikie yo yo. Now this is after like on subsequent listens sasa nikiangalia now the track list, because I was like, hey, inaitwa party time. Na for most of the other than party time na kuongelea with the interlude na yo the celebration kidogo, like na feel pia the theme hasn't been stuck to kabisa, but then interlude inawapatia leeway because vile ana explain like party time ni ku relax, ku reflect, ku nini, and ndio maana kuna hiyo ngoma ya hii ngoma ile ilikuwa kwa nini pia kwa Simple Man
Na bado
na bado, yes, nikamesahau the title of the track hiyo na bado. And the only difference kwanza na bado ni wameongezea Shiraki Nodha huko hivyo.
verse ya Shira.
So I wonder if that verse ilikuwa kwa hiyo ingine,
I think ilikuwa.
Ilikuwa
I think ilikuwa.
track 5 ilikuwa another love song.
Easy like ABC.
Hiyo easy like ABC, but nilipenda the bass vile iliongezwa kwa hook, and then haikuwa predominant, ilikuwa ni kama imelewariwa huko mwisho, like ni kama usikizi vizuri hautaisikia, lakini utaisikia. If that makes sense.
It does.
Track 6 nilifeel ilikuwa the quintessential birthday song. Nika feel like they made a song for like ni is there another project pia tulisikiza and there was a birthday song? Ilikuwa gani?
Kitenge ya Nviiri.
Because nilikuwa yes, nilikuwa kukumbuka ni gani?
It's not your birthday, mama. Dun, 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 dun.
Isi ni enjoy, it's your birthday.
Featuring Sauti Sol na Kali.
That birthday song didn't feel like naelewa it's a celebratory na ni like for the party time, na it falls under the party time because people celebrate their birthdays. But nilifeel ikuwa like waliweka kwa sababu ya party time, but no, me celebrate, yeah, I'm born, yeah.
Something you don't do.
Anyway. Track 7, Kenches akimention Rambo. Mordecai vile anasema oh Maulana, anaisema so like vile anaimba hapo and then vile tu anaihit. Mordecai anaweza imba mazee. Na pia vile anaimba the ad-libs kwa hiyo ngoma. So overall the album, yes, they sort of stuck to party time, but not really, given the love songs, and I get the celebratory nature of the album, but I feel there was more they could have done in terms of the writing, ama in terms of the direction in which the songs took.
Simple Man ya last year ilikuwa na six songs. Nakumbuka tukiuliza mbona hawakuweka Sunday hapo, because walianza Monday, walikuwa na hiyo theme ya days of the week, walianzia Monday wakafika Sato, hukuwa na Sunday. They didn't do it for us Sunday Christians. Walisema yo, kaeni kando manze. The original Sabbath is the seventh day, is Saturday.
Ni vizuri unaona vile umesema hivyo, ni vizuri umemention hivyo, because nilienda ku look back kwa hiyo project. Na sasa kwa Spotify, Like before, sikumbuki kama walikuwa wamefanya hivyo. Walikuwa wameandika the days of the week next to the songs. Hadi kwa mwisho walikuwa wameandika Saturday na Sunday.
Of course you would not remember. Of course not.
Because mi sikuwa nakumbuka the brackets. So nikapata the brackets, I was like, yo.
Yeah, ilikuwa.
Nilisikiza Spotify then kweli? Ama nilisikiza Boomplay? Boomplay sponsor.
Boomplay, please. Sponsor tafadhali. Your Boomplay to sponsor.
Maze jo.
Tafadhali, tafadhali. We really need this money and these sponsorships.
Bana.
So hapa nayo wameenda 8 songs still under half an hour, because Simple Man, the Simple Man soundtrack of our lives ama kitu kama hiyo ilikuwa pia under 30 minutes, fewer songs though.
Bana jo.
Nikiangalia Party Time, an album that wameita African Dancehall, wamecategorize as African Dancehall, that is what I expected, but nilipata dancehall kidogo na majority of the songs ni the Afro pop sound that wamezoea kutumia. Looking at the concept equally to you, ni looking at the songs on this album, sonically hazina hiyo feeling, hazina hiyo vibe ya Party Time. For me iliongezwa more because wali categorize as African dancehall. Unajua kusema kitu ni dancehall iende kuenda, na nikisikia ni feel hiyo party time mood completely. I kept thinking about a recent album, in fact ni last year, so hiyo ni kitambo kiasi,
Yeah.
that tuli review yenye ilikuwa a dancehall album. Sijui kama unakumbuka, a modern dancehall album towards the end of last year.
Ilikuwa ya nani?
Sasa na expect msee alisahau hii album ilikuwa na the days in brackets akumbuke. Na kurate sana bana.
Kodo, unajua mjiuliza kuna haja gani nikumbuke vitu naweza look up. Unajua na kukumbuka vitu siwezi look up, unajua.
So ilikuwa River ya MDQ.
Ah, yeah. Yeah, hiyo ilikuwa modern dance.
Hiyo ilikuwa dancehall. That was dancehall and that was modern dancehall. So for this one nilifeel hawaku convey hiyo mood ya party time completely na kuipeleka hapo vile inafaa. Looking at also the songs, kuna the ballads hapa, Easy Like ABC. On Apple, that A kwa Easy Like ABC was a small letter. Nilikuwa nashanga yo.
What happened?
Yeah.
Kwa Spotify haikuwa hivyo. Kwa Apple, the only A that is capitalized is the Apple.
Is the Apple.
Hizo zingine, ati ABC utajua ujui.
So while Easy Like ABC is a song that can pass, which feature in a feature Alika, I did not care for On My Mind. It was such an average song for a starting ya the album. Ilikuwa a weak start. Easy Like ABC, looking at the instrumentation, the guitar, the horns, umeongelea another production aspect, zilikuwa exciting moments za the song. One of the things that I noticed with this album, key instrumentation wali lean towards a lot of horn segments, which na feel zilisaidia the album upande wangu kwa my listening experience. Those horn segments zilikuwa moments of salvaging what this album was. Bust Down, Kelele featuring kina Phil, then Easy Like ABC hapo, especially with the guitars and the keys. For Bust Down kwangu nilihisi hiyo vibe because it's that dancehall song. Nilipenda how the melody approach ilifit. Nilipenda pia the bass on the song na the drums. There's a way that zili combine vizuri together with the horns, zika create that bust down party time feel. Not a complete explosion, but zili deliver to an extent. Also Kelele ni another party song. For Kelele, the horns zilisaidia, and the other highlight was Phil the Kangogo. Nilipenda how the Kangogo voice yake ili feel on that song, texture ya sauti yake. Otherwise, every other thing on that song was just okay. Kulikuwa na hiyo verse, the same song, kulikuwa na hiyo verse, I think ni hiyo mtamu, unaweza ni compare tu na Asali na Tisha Mawakili, Kali ka Pilipili. Kulikuwa na that particular rap verse. Generally, listening to this album, the many times nimeisikiza before this review, H_art the Band did not require this album kwa their catalog. Nilikuwa naisikia najiambia hii album ni nyinyi mmeni pressure na mi sitaki ma prr, prr, sitaki ma pressure. The writing on this song, nimeongelea a few highlights. The writing on this album was very average, was very mediocre, very effortless. I completely did not feel they needed to add this kwa their catalog, especially a year after Simple Man. Nahisi ni kaa wameitoa haraka sana, maybe ni juu ya elections, sijui. The album does not do anything lyrically. Musically kuna saving grace moments kadhaa, lakini the writing was very very lazy. Sitaki Mapresha na Bado, the remix, those last two songs wangezi scrap off completely, ikwe a 6 track EP. That trap song that is Sitaki Mapresha, yani very very bad. Na bado the refix yenye ameweka verse ya Shira, which na feel ilikuwa kwa the original. I understand mbona hiyo verse haikukuwa hapo. You have an intro, anasema alikuwa studio, madhake akimpigia, amepiga hajapata madhake, anasema ni call back. Then kuna verse ya Nyash, then towards the end kuna verse ya Shira inamaliza, anapiga tena na anaanza kuongea na madhake, nilikuwa studio kutia jitoji za producer, kuzima phone, nilitumia mapresenter 3 piece, nika frequency hazishiki, tulimit na Nyashinski akasema hizi man kukua kwa ngoma na sisi, maybe ndo breakthrough moment walikuwa wanangoja. He goes on, nipatie airtime nimpigie, sijasahau kuhusu deni yako, ndakupeleka beach tutaomoka, uone Walami na Wahindi, of course, because Walami na Wahindi wako na do kwa hii country, we know that obviously. Anamaliza akisema salimia wase wa 1960, waambie mtoi wao akufiti, siku moja itajipa tu. I'm thinking, one, you are Shira of H_art the Band. If you are getting namba ya Nyash, uko na Mordecai, uko na Kenches, uko na maproducer wenyu, uko na all your friends, unataka kuniambia utashindwa kupigia Nyash for a collab?
That's your gripe.
It did not make sense at all, even thinking about that lyric logically. Ilikuwa hii hyperbole kujaribu kuonyesha vile amesota. It falls flat. The chorus of this song, fungua TV uone mtoi wako anatamba, sauti kwenye redio. Shira hapa anasema mapresenter wa mchezi na ma DJ wa play ngoma zake. Also, you are H_art the Band, one of the biggest bands in this country. What? That verse was terrible. It did not need to be there. This refix did not need to happen at all. Now, the interlude, Party Time interlude, one of the worst interludes I have had this year.
Mimi
What time is it? Party time! Yay! Party time is a special time for us. Na hizi speeches za Shira zenye, as in, yo, this was poorly executed. This album, I would go on record saying, is the worst H_art the Band album. Haina hiyo feeling ya party time. The songs zimeandikwa in a mediocre manner. This was very unnecessary. Kuna maoni ya kumaliza, we mtu wa party time?
What time is it? Aya. Eh?
Finish, finish time.
Mimi bado niko sherehe. Sherehe, sherehe, guys.
Wewe unajienjoy.
Birthday yangu. Subscribe. Subscribing to this channel.
Importantly,
Subscribing to this channel is a party time.
is a party. It always is a party time. It always is. Any.
Every time.
So definitely subscribe to this channel. Definitely. And like the video. Like the video.
Mazejo.
Asante sana kwa kuwatch. Kama umesikiza hii album Party Time, kwa comment section ruka hapo chini tuambie maoni yako kuihusu na maoni yako kuhusu maoni yetu.
Yes.
Asante sana for your time.